I think, fellow Kenyans, people have got different styles and different ways of celebration. Like this woman is celebrating akiwa amefunga mbuzi kwa mgongo kama mtoto kutokana na ushindi wa Kamau kule upande wa OLKALOU. This is the result of a person who is very happy with the results. Can we just watch this and then we get deeper into the discussion?
Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia tigũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia tigũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova ũrĩ tha na ũtugi Ngai wa Isiraeli matũ make matirĩ njika. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩ gũkaĩra Jehova ũrĩ tha na ũtugi Ngai wa Isiraeli matũ make matirĩ njika. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, truth of the matter is, sometimes you're supposed to read the writings on the wall. Unapaswa sana kuangalia, soma tu maandishi. Yani ushaandikiwa hapa ukaona kwamba hapa napo there is nothing good that can come out of this place. But you are still insisting, bado unajikaza hapo, unasema kwamba lazima ifanyike, lazima ifanyike. Why am I saying this? I'm saying this because William Ruto was warned. In fact, kama kuna mtu alianza kuwarn William Ruto kitambo alikuwa ni Kabogo. Kabogo akamwambia kwamba hao watu watakukula. Baada ya kukula watakuja kukuruka. And this is the statement that Kabogo said.
Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Kiambu mimi nawaelewa. Watu wanaweza kumuramura wewe na wakumagarie. Wakumuramure na wakumagarie.
After that, Governor Anne Waiguru akakuja tena akamwambia, akasema kwamba you can't buy Kikuyus but you can rent them.
I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people. They know what is good for the region and they will stand with the region.
Hiyo pia ikakuja ikampita. Yeye akajiingiza kwa hii mambo ya bado napendwa na Mlima Kenya, akajiingiza kabisa kabisa to a point that hata mwenye kujicontrol ilikuwa shida. Now, the time has come na imefika pahali ambapo sasa ye mwenyewe anajiaibisha. This guy, if there is a place that William Ruto and the government have really spent a lot of money, ni OLKALOU by-election. A by-election has taken a lot of money from the government. Hadi sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza kwamba hii pesa yenyewe watu wanatumia yote inatoka wapi? Hawa si viatu wamebai, wamenunulia watu wa mama viatu, si stima kwenda kuweka, si transformer, si kununua sijui how do we call it boats, mara si vyakula, mara sijui sabuni, sijui sio nini. Hizi vitu zote wamenunua wakapeleka huko, lakini licha ya hayo yote bado wakashindwa. Sasa this video I want us to talk about something very interesting. All those things zenye walichukua walipeleka huko wameanza kuziendea. Walianza na poles za stima. You see this video here. Hizi ni poles za stima ambazo zilipelekwa OLKALOU. Walikuwa wanajipanga kuwekea watu OLKALOU stima. Ili hata haikuwa stima, ilikuwa tu ile hype ya oh, mara nini tutawekea stima.
Baada tu ya kugundua kwamba wamepoteza, wameziendea. Haya, leave alone hizo polls. Remember walikuwa wamepeleka mpaka boat ya kuvuka damu. And nilikuwa najiuliza kwamba between Kisumu people and OLKALOU, watu wagani walikuwa wanataka, which people really needed this boat? Because if you try to look at this, you realize that there is a community that needed this more than the other. Now, if there is a community that needed this very much, was the community or was the Luo community. Why am I saying this? Kisumu kuna uvuvi, kuna samaki wanavua. OLKALOU ni kuvuka damu, na zilikuwa mbili. The member of women rep wa Murang'a, Betty Maina, anasema ya kwamba she will rally behind the government to collect boats delivered to OLKALOU during the heated campaign period. Wameanza kuziendea. And I've also heard somebody, sijui anaitwagwa nani, also saying that watu wa OLKALOU warudishe gas ambazo walipewa. Let me look for his name. Sijui anaitwagwa nani hapa. He was telling the people of OLKALOU ya kwamba warudishe, yeah, his name is this guy Elijah Njoroge Kururia. Kururia was telling the people that they are supposed to return. In fact, here Elijah, I think we Njoroge Kururia, hii tunafaa tu kusoma. Jamaa ametusi watu sana. Juja MP, eh? Juja MP ameongea sana. Yeye ndiye amesisitiza akasema kwamba vitu zenye zilichukuliwa OLKALOU zirudishwe. Anasisitiza, naongea sana. Let me just look for something here for you and then I've just, hii nimepata tu saa hii, that is why I'm working on late. Wacha tuangalie. I show you what these people are saying here. Yeah, it is Elijah Njoroge Kururia. Elijah alikuwa anatusi Mchina sana. Eh? Sikia kitu ambacho Elijah alikuwa ameambia Mchina. Mchina, you are given money, boats, unga, blankets, t-shirts, capes, vehicles, mattresses, roads, CSS visits, PSS visits, government offices, parastatal heads, county commander, DCC, chiefs, nyumba kumi, wazee, billboards, train, electricity, church leaders and elected leaders, including governors, to enable you win. Then you are defeated like that. You are truly a bad omen. Sasa niulize tu, no, nina swali tu. You know, if these people are insulting this man that is a bad omen, they're supposed to consider this. Hao watu hawakupea huyu jamaa nafasi ya kucampaign. They were doing this for this man. Hawakuacha huyu jamaa ajikampeni. You see, the other guy alijikampenia. The other guy alikuwa anaongea. The other guy alikuwa anaongea, lakini shida hawa, this guy walikuwa wanafanyia, imagine sasa hizo vitu zote wanasema kwamba wamempea, aliitisha, bado anaendelea this guy au jamaa ameroast mwenzake sana. Wewe na wewe Mchina umekataliwa mpaka na Mungu, mjinga wewe. Yaani watu wanakuchukia hivyo, eh? Kura kama za mtoto. Yani imagine that is an MP insulting a fellow, that is a man insulting another person. Ati watu wa OLKALOU ni wajinga, waongo na wakorofi sana. Rudisheni gas za UDA. Eh? This is a man, eh? Really insulting People. But remember what he said yesterday. Yesterday he said this, that kesho ukichagua A, Friday ataenda Nyeri Wamunyoro village. Kesho ukichagua B, Friday ataenda State House. The choice is yours. Hiyo aliweka juzi, ile aliweka jana actually. Alikuwa anaweka aliweka nini wa candidate wa DCP na candidate wa UDA. Aliweka hapo akasema kwamba ukichagua A ataenda kwa Wamunyoro. Ukichagua B ataenda kwa, eh? Aya, ndio hiyo I am Elijah Njoroge. Ndiko tu bado kwa timeline yake. I am Elijah Njoroge. Like Prophet Elijah of the Bible said, today we shall know who is the real God between God and Baal. I similarly say that kesho we shall know who has the backing of God between Muchina and Kamau. In OLKALOU, because leaders are appointed and anointed by God, everyone be calm and wait to see the anointed one of God. So who is the anointed one of God? Between Elijah, between Muchina and Kamau? Is it not Kamau? Lakini huyu jamaa ameroast mwenzake vibaya sana. Ati umekataliwa mpaka na Mungu. Hapa hapa ndio imenibamba. You are given money, boats, unga, blankets, t-shirts, capes, vehicles, mattresses, roads, CSS visits, PSS visits, government offices, parastatal heads, county commander, DCC, chiefs, nyumba kumi wazee, billboards, train, electricity, church leaders and elected leaders including governors to enable you win. Then you are defeated like that. No, hakuambia mtu. You can't blame this guy. Kwani yeye ndiye alikuwa anapiga kura? You can't really blame this man. Is that the reasons why now you've started collecting the things that you gave out? I don't know venye wanaenda kuchukua gas, hizo gas zenye wanasema kwamba should be returned. Eh? Lakini Itumbi, How is everything with Itumbi, by the way? Kama kuna mtu ambaye ameona jasho, ni Itumbi. Itumbi ni mtu mwingine mwenye venye alikuwa anatupa mdomo. Haonekani sahi. Haonekani kabisa. In fact, he congratulated Kamau, saying, "Congratulations Ngotho, well fought, well won. Serve OLKALOU well. Good campaign, Muchina Samuel Nyaga. We had a great race. We did what we could. We lost today. There is tomorrow. Tuonane in the next democratic process. Senator Methu, your campaign won. The future waits. Sasa get confirmed as SG. Sina mengi ya kusema kwa sasa." It's like a mockery, but he's crying deep down, he's really crying. Eh? Lakini surely tuseme tu ukweli, ukweli yenye iko ni ya kwamba the same same thing that has happened today is the same same thing that is going to happen in the near future. But all in all, let us wait for what is coming next. After all, guys, that is all I have for now. Let us meet in the next video if it is possible. But please don't forget to click the subscribe button.